Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, it's Blue Monday, Blue Monday, Jumatatu, Jumatatu kwema kabisa. Hii hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha, kumekucha salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema kabisa hii hapa leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya haya hapa magazeti pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa na ada, basi sisi kama kawaida siku mbili tatu hizi hapa mpenzi mtazamaji tulikosa kuwepo hewani katika ratiba ya magazeti, basi utatuia radhi tu lakini mambo yamekaa vizuri, basi tuko salama kabisa. Tuanze na gazeti hili hapa la michezo la Mwanaspoti, wanakuambia Msimbazi yatikiswa kuanza mambo mawili, kocha Sven atajwa, wanakuambia Mo Dewji ajibu mapigo. Hapa nakwambia Senzo bosi mpya huko Yanga, kama unavyomuona hapo katika habari picha. Yanga wamemchukua Morrison, Simba wamemchukua Morrison, basi na Yanga na wenyewe wamemchukua bosi wao pale. Basi mambo ya biashara haya, mpenzi mtazamaji, mashabiki mkiwa mnaongea sana, lakini wenzenu wanafanya biashara na maisha yanaendelea. Kagere mtu na nusu striker mpya wanakwambia ishu ya Morrison itafungwa, atafungwa mtu kabisa. Hili gazeti linatuambia hivyo. Katika kurasa za nyuma wanakwambia unanuna au unafoka, anakwambia mjumbe Lampard ampitisha Kai, kama unavyomuona hapo katika habari picha. Basi tuingie katika magazeti ya Hard News na tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakwambia maelfu wampokea Maalim Seif huko Zanzibar, nani ni nani uchaguzi wa urais. Anakwambia wagombea urais rekodi idadi yao yapita waliowania nafasi hiyo tangu mfumo wa vyama vingi nchini uanze. Hapa anakwambia ni siku 15 kabla ya pazia la kuchukua kurejesha fomu tume ya uchaguzi kufungwa. Kama unavyoona hapo, hawa hapo ndo marais ambao wamechukua fomu tukimkaribia 3, 4, 5, 6, 7. Mpenzi mtazamaji, basi wanakwambia Chauma yampitisha Rungwe urais. Sawa sawa, kama kawaida. Katika kurasa za nyuma kama Senzo haivuruga Simba Sport Club. Gazeti la Habari Leo wao wanasema Chadema yatangaza wagombea wa ubunge majimbo 163, Majaliwa acharuka bima za wanafunzi, Maalim Seif aahidi kukubali matokeo. Anakwambia JPM kukabidhi wenyekiti Sadik Dodoma. Ukurasa wa pili unaikuta habari hapo. Katika kurasa za nyuma anakwambia Serena afikiria kushiriki US Open, bosi wa Simba asajili Yanga, Morrison aeleza sababu za kutua Simba. Sawa, twende gazeti la Mtanzania wanakwambia uchaguzi mkuu, Majaliwa wanaochafua wenzao washughulikiwe kabisa. Msema majukwaa yatumike kunadi sera, si kuchafuana. Anakwambia avitaka vyombo vya ulinzi kuwa macho wakati wote. Hapa anakwambia CCM yajipanga Dodoma, ACT Wazalendo huko Zanzibar, JPM afanya uteuzi mwingine. Ukurasa wa pili unapatikana hii hapo habari. Tanzania ukurasa nyuma anakwambia Harmonize amfokea Wolper kiaina. Anakwambia Senzo aibukia Yanga ni baada ya kujiuzulu Simba, Mo atoa kauli tofauti. Hapa anakwambia Sure Boy awapigia magoti mabosi. Gazeti la Nipashe wanatuambia Rungwe apitishwa kuwania urais, Chauma amwaga ahadi kibao. Muhimbili yapokea vifaa vya milioni 300 kutoka Korea. Wanawake wengi wachomoza uteuzi ubunge Chadema. Anakwambia majina yote orodha awamu ya kwanza yaanikwa. Anakwambia ni wiki ya pilikapilika, kura za wajumbe CCM kuamuliwa hatima yake. Ukurasa wa pili inapatikana habari hapo. Anakwambia ukurasa wa nyuma, huku Yanga yazidi kuimarisha ukuta wake. Mo afunguka Senzo kujiuzuru, asema Simba ni kubwa kuliko mtu binafsi. Morrison Yanga watajwa kuwa.
Gazeti la Majira hili hapo nakwambia Wizara ya Maji yatekeleza ahadi ya Rais mjini Mbalizi. Mwenyekiti CCM Mara asisitiza maombi zaidi ya Rais Magufuli. Wizara ya Madini yatoa wito kwa benki kushirikiana kukuza uchumi. Waziri Mkuu aitaka NMB kuelekeza zaidi kwenye elimu kina pamoja na kilimo, kuwekeza zaidi. Lissu aonywa kwa kauli tata, anakwambia mwanaharakati na amani amtaja yeye Msigwa kupunguza ukali wa maneno katika hotuba zake. Vyama vya siasa vyatakiwa kuzingatia maslahi ya taifa, watakiwa kuwathamini viongozi wa dini pamoja. Rai imetolewa, anakwambia Rais Magufuli uteuzi DC mpya Ilala pamoja na wakurugenzi. Anakwambia vikao vya Sadiki kuanza Dar es Salaam leo. TAKUKURU msituchoshe, hakuna atakayebaki salama. Ukurasa wa nyuma anakwambia Mo Dewji hatujali maslahi ya mtu binafsi bali Simba. Senzo atajwa kutua Yanga pamoja na Simba wafunguka. Yanga ya nasa mbadala wa Juma Abdul kuingia kambini leo. Jamvi la Habari wanakwambia wapotoshaji deni la taifa waumbuka. Anakwambia Tundu Lissu, Zitto Kabwe na wakuwadi wengine wa mabeberu waumbuliwa. Wanakwambia Mchange afafanua namna mawakala hao wa mabeberu walivyopotosha umma, awataka kujikita kwenye hoja badala ya kudanganya Watanzania. Hapo anakwambia pia MV Victoria kuanza kazi wiki ijayo. Waziri Mkuu Majaliwa atoa agizo hilo jana alipofanya ziara kukagua maendeleo ya ujenzi wake. Anakwambia haya yote ni mawazo ya mpango ya Rais John Pombe Magufuli pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Rais Magufuli ateua mkuu wa wilaya mpya Ilala. Haya, ukurasa nyuma hapa nakwambia kwamba suala la Morrison la wazindua wanachama huko Yanga, wadai viongozi wao ni wababaishaji, hawasemi ukweli. Pia nakwambia hapa wa kimataifa wa Yanga kutua Tanzania Agosti 15. Bigirimana Blaise agoma kuongeza mkataba na Mungo. Gazeti la Jiji wenyewe wanatuambia kwamba uchaguzi mkuu 2020 JPM Dr. Mwinyi njia nyeupe wapinzani hoi, CCM yajivunia. Anakwambia wa mapinduzi ya maendeleo, upinzani wakata tamaa, waumizwa vichwa, mkakati wa kuichafua serikali yafichuka. Majaliwa MV New Victoria ianze kazi. JPM ateua DC Ilala wakurugenzi wawili. Ukurasa wa nyuma anakuambia Mule Lewandowski ataizima Baraka. Simba kushusha beki sura ya kazi. Wanakuambia hapa kwamba kumbe Furi alitaka kujiua. Basi gazeti la Uhuru wenyewe wanatuambia kwamba utalii waipaisha Tanzania kidunia. Nyota Dr. Mwinyi urais yazidi kung'ara. Hapa anakuambia tena kwamba Majaliwa aagiza MV Victoria kuanza safari yake wiki hii. Zungu atangaza kiama viwanda vinavyotumia kuni. Katika kurasa wa nyuma wanasema kanda rasmi Yanga Senzo aibua mjadala. Hapa wanatuambia kocha Mawenzi apiga hesabu kali. Umeona gazeti hili hapa la Uhuru kurasa zake za nyuma ndio liko linatuambia hivi, na ndio tunakamilisha magazeti yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Kama leo ndio unaingia katika channel hii, neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Hapo chini kuna kitufe chekundu upande wako wa kulia, kibonyeze hichi hapo, unakuwa tayari umeshajiunga, kwa sababu muda si muda sasa hivi Na kuwekea matangazo ya Amka na Habari za Ulimwengu. Unapata kujua ulimwenguni nini kilichotokea siku hii hapa, usiku wa jana na leo asubuhi kabisa na mapema. Mpenzi mtazamaji, hii hapo chini hapo Amka na Habari za Ulimwengu leo Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 8. Asante sana, tukutane kesho na endelea kuburudika, kuimarika, kupata habari mbalimbali na chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.